Nchi yetu ya Tanzania, sehemu ya kwanza kabisa kuchimbwa madini ya dhahabu ni hapa katika eneo hili la Sekenke 1. Walianza wakoloni tangu mwaka 1907, walianza utafiti kwa miaka miwili na wakaanza kuchimba rasmi mwaka 1909 na wakachimba kwa miaka 50, wakasimamisha operation mwaka 1959 wakati nchi yetu inajiandaa kupata uhuru, nao wakawa wamefungasha virago vyao na kurudi kwao, wakaufunga mgodi huu. Mpaka wanafunga operation zao, mgodi huu ulikuwa umezalisha tani za dhahabu 15.4, lakini pia walikuwa wamezalisha silver tani 2.9 kwa operation hizo walizozifanya. Na mgodi ukawa umefungwa tangu kipindi hicho, ukafunguliwa rasmi mwaka 2010. Ukaanza operation kwa mara ya pili, na operation hizo zikaendelea mpaka mwaka 2017. Zikaendelea uchimbaji mdogo mdogo katika eneo hili, lakini mwaka 2017 ilitokea ajali katika eneo hili, mgodi huu ukafungwa tena. Na baada ya kufungwa mwaka 2021 nilipofika hapa kama mkuu wa wilaya, tulikuta mgodi huu umefungwa, na tulipokuwa napita kujitambulisha, wachimbaji hao wadogo wakanipatia malalamiko yao kwamba katika eneo la Sekenke ambao ndio sehemu kubwa ya mgodi ambao tunautegemea hapa kwa uzalishaji imefungwa kwa sababu ulipata ajali. Tunaomba tuombee kwa Mheshimiwa Waziri waje wafanye utafiti na waweze kuturuhusu kama mazingira yameshakuwa salama tuweze kuendelea na uchimbaji. Nikafanya hivyo na Mheshimiwa Waziri akaja wakati huo akaleta na timu, wakakamilisha utafiti wao, wakajiridhisha kwamba mgodi uko salama na tukaufungua rasmi kuanza uzalishaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kipindi hiko cha kurisimu uzalishaji katika eneo letu mpaka sasa tunayo rekodi kwenye mauzo ya dhahabu katika soko letu ya dhahabu, zaidi ya bilioni 38 zimezalishwa kutokana na uchimbaji unaofanyika katika eneo hili. Lakini si hilo tu, wachimbaji hawa pamoja na kwamba walikuwa wanachimba, leseni za maeneo haya zilikuwa ziko chini ya exploration na zilikuwa ni chache. Kwa hiyo hawa wachimbaji walikuwa wanachimba kinyemela bila leseni. Mheshimiwa Rais alikuwa na mkutano katika wilaya yetu ya Iramba mwaka 2023 mwezi Novemba, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mbunge wa jimbo hili Dr. Mwigulu Lameck Nchemba akazungumza kwa niaba ya wachimbaji hao kwamba katika jimbo langu wapo wachimbaji ambao wanaomba wapate leseni katika maeneo yao ambayo wanafanya uchimbaji, kwani leseni hizo zimekaliwa na makampuni makubwa ambayo yanafanya exploration. Mheshimiwa Rais bila kusita, kwa initiative zake alikuagiza Mheshimiwa Waziri wakati ule, na ukalifanyia kazi hilo, na baada ya miezi miwili tukapata mrejesho kwamba Mheshimiwa Rais amefuta leseni zile kubwa zote, na sasa wachimbaji watengeneze mashirikisho yao na waweze kuomba leseni ili waweze kupatiwa leseni. Kuanzia wakati huo mpaka sasa jumla ya leseni 608 zimeshatolewa katika eneo letu la Iramba hapa kwa wachimbaji wadogo wadogo. Leo wachimbaji hawa wana uhuru wa kuchimba, kuingia mikataba na kufanya shughuli zao za uzalishaji wakiwa wanamiliki leseni za uzalishaji katika eneo hili. Tunapofanya kongamano la kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza kwa sababu hizo ambazo nimekutajia. Kwanza, kwa kuruhusu eneo hili liendelee na uchimbaji baada ya ajali, lakini pia kuhakikisha wachimbaji wadogo hao wanamiliki leseni zao wenyewe ambazo zinawasaidia kama kuchukua mikopo, kuingia mikataba, kuingia ubia na nyinginezo, faida ambazo wanazipata kutokana na uchimbaji mdogo. Mheshimiwa mgeni rasmi.